فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mwingine anauliza ni yapi masharti ya eda ya talaka? Aliyo katika eda, ikiwa eda hiyo kwanza ni eda ya talaka ya kurejea, talaka raj'i, ikiwa ni hiyo ambayo kwamba mwanamume bado ana haki ya kurejea, basi hutakiwi kutoka katika nyumba kwanza ambayo kwamba mnakaa, na mume hatakiwi akufukuze, na wewe unatakiwa katika hali kama hiyo uko humo ujipodoe podoe, ujipambe pambe, ujitie vinukato vinukato, upate kumvutia kurejea. Umefahamiana eh? Lakini ikiwa ni eda ambayo kwamba isha mwanamke hana, mwanaume hana haki tena ya kurejea, hata kama si tatu, lakini hana haki ya kurejea, basi hutoka tena katika nyumba, kwa kauli ambayo kwamba inategemewa hutoka katika nyumba. Ziko kauli nyingine kwamba hamna, lakini kauli ambayo kwamba inategemewa ni hiyo na wanavyuoni, kwamba wewe tena inakuwa hupati nafaka wala hupati sukna, pahala pa kukaa, huna makazi wala huna matumizi, hupewi na yeye tena. Haikupa kwa hayamlazimu yani, haikupa kheri yake, ni kama mtu mwingine tu kumsaidia mtu mwingine ni sawa sawa tu. Halafu sharti nyingine ni kwamba usiposwe wala usiolewe madamu yuko katika eda. Nimefahamiana eh? Huposwi wala huolewi. Lakini kuna kitu taaridhi kwa ni eda hii, eda ya mtu aliyokufa mume wake. Tumefahamiana eh? Na ikiwa ni katika eda ya kuachwa, maulama wanaona kwamba na mwanamume ana haki ya kurejea, basi taaridhi pia hairuhusiki vile vile, ni haramu. Lakini taaridhi inaruhusika katika nini? Pamoja na kwamba ni makuruhu, sio inaruhusika, ni makuruhu, wanasema wenye elimu ni makuruhu, si vyema. Yani ikiwa ni eda ambayo kwamba mwanamume hana haki tena kurejea, kama ni kwa sababu ni tatu, pengine kwa sababu ni khulu, pengine kwa sababu mambo kama hayo, au kwa sababu pengine ameachwa na mahakama, zote hapo mwanamume anakuwa hana haki tena kurejea. Nimefahamiana mpaka utake mwenyewe. Tatu taban, tena hakuna kutaka mwenyewe zikiwa tatu. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba usiposwe, usiolewe, wala mtu taaridhi maana yake ni kufanya ishara. Pia mtu asifanye ishara ikiwa bado ni yani, mwanamume asije kafanya ishara kuonyesha kwamba yeye anakutaka, hata kama hakusema kwa uwazi kwamba mimi nakutaka nikuoe kumalizika eda, hakusema, lakini kaonyesha ishara, na wewe bado hukumu yako ni mke wa mtu. Maana yake talaka kama ni talaka ya kwanza au talaka ya pili, bado ni mke wake, ni mke wa mtu yani bado. Kwa hivyo ni hivyo, wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.